Wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguu na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni muache aende zake. Ni neno la Bwana. Nitaomba tushangilie kwa ajili ya usomi wa neno la Bwana. Leo nataka nigusie kidogo nguvu ya neno analolisema Yesu. Amen, amen. Jana kuna jambo fulani tumeona katika maisha ya Joshua. Tuliona kama Joshua alisema mbele za Mungu na akazungumza na jua na mwezi, na mianga hizi mbili zikamtii, zikamheshimu. Haiko juu alisema na jua na mwezi ndio maana zilimheshimia, lakini ni juu aliongea kwanza mbele ya Mungu aliyeumba jua na mwezi. Katika maisha tukasema neno ambayo tunatamka mbele ya watu haina nguvu kama hatukusema kwanza mbele za Mungu. Watoto wa Mungu ambao watafika mbali haiko wale ambao watategemea maneno yao, lakini wale ambao watategemea kwanza wakati yenye wanapitishaka biko naongea na Mungu. Sababu wanayeongea na Mungu, Mungu anafanya mambo ambayo yatamtetea mbele ya maneno ya watu. Usitafute jitetea mbele ya watu, juu ukijitetea watakudharau wala utawapatia maneno ambao watakusema mbaya ndani kesho. Lakini ongea na Mungu, alafu Mungu atakuwa anakutetea. Na hii ni kitu muhimu sana. Leo niguse kidogo historia ya Lazaro na Yesu. Katika maisha ya Yesu, miongoni mwa miaka zile ambazo alitumika katika huduma, sababu Yesu alifanya miaka 3 za huduma toka miaka 30 mpaka 33 akitangaza Injili. Na hizi miaka zingine toka alipozaliwa mpaka miaka 30 alikuwa amefichwa kwanza. Unajua kufanya vya maana haiko kuvifanya kila siku, lakini ni kuvifanya kwa wakati ambao unatakiwa kuifanya. Ukifanya kitu kwa wakati ambao haujafika, hata kiwe kizuri hakiwezi tisha. Na ukikifanya kwa wakati ambao umevuka hakiwezi tisha. Lakini ukifanya kitu kwa muda ambao unafaa, basi hiki hata ukifanya ya grave, juu ni wakati yake kufanyika, batu banavionaka biko très grave. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kutembea ya Yesu, maandiko yanasema kuna dada moja akashawishiwa, akakuwa impacté na huduma ya Yesu. Naye alikuwa anaitwa Martha. Na huyu Martha alionekana kuwa dada yake na Lazaro. Akamwalika Yesu Betania, na walikuwa na zoezi ya kumwandalia Yesu chakula. Na Yesu alikuwa anafika pale mara mingi. Wakati iko nafika, Maria ambaye alikuwa na ushuhuda ambaye akakuwa anakaa chini ya miguu ya Yesu, alafu Yesu anamuhubiri. Kumbe Martha biko na kaka mwenye siku moya probleme itabapata, ule kaka yao atakufa. Martha yali juu iko napigia Yesu chakula, kumbe lenye alikuwa anafanyizia Yesu ilikuwa deja garantie ya intervention ya Yesu mu maisha yao, siku batapata probleme. Mara mingi unapofanyizia Mungu kitu, unamfanyizia bila kujua kama ile kitu yenye unafanya kwa ajili ya Mungu, iko siku Mungu anaweza intervenir saa vitu vinaharibika.
Kanisani ukiambiwa fanya hiki kwa ajili ya Mungu, fanya hiki, usikaze roho, fanya mbio mbio juu yawezekana ni akiba ambayo uko nawekesha mbinguni, ili wakati wa kipindi kizito mbingu zikukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Na basi Yesu akazoea hapa sana. Imeandikwa ya kwamba Yesu akatoka kwenda hubiri Yudea. Wakati kona hubiri Yudea, Lazaro mwenye ni rafiki ya Yesu akagonjwa. Na hapa nataka unipe umakini wako kidogo. Wakati yote Yesu alikuwa kwabo Lazaro, magonjwa haikupata Lazaro wala wa mwabo Lazaro. Lakini kutoka ya Yesu njo magonjwa ikapata mlango. Kumbe mtu akiishi na Yesu ni sécurité na protection contre kila kibaya kinaweza ingia. Kama kweli uko na Yesu, hata hapa ku Vallée de Gloire hakuna ole ambayo itapata maisha yako. Nakubali upate ole siku yenye Yesu hata kuwaka na wewe, lakini aussi longtemps uko na Yesu, hakuna kitu kibaya kitapataka nafasi katika maisha yako. Iwe laana haina nafasi, sababu Yesu ni baraka yetu. Iwe walifunga milango, Yesu atakupasulia njia, sababu yeye ndiye mlango wa kondoo. Mtu mmoja aseme Yesu na mie hakuna shida ndapata. Na nisikudanganye, shida ikikupata na uko na Yesu haitiwake shida, ile ni tremplin, ni escalier ya kufikia utukufu yenye Mungu anakuandalia. Walio na Yesu hawapitie shida, lakini ni majaribu tu ambayo inakuja kutangaza ushuhuda. Sijue nani mwenye iko na kataliwa, sijue nani mwenye iko na tupiliwa, sijue nani mwenye iko na songwa, lakini hauyaacha Yesu, unabanana naye hata mkaranti juu unasema naacha vyote juu nikutanane na Yesu. Yesu hata kuachilia mpendwa, angekuachilia njoo adui angekumaliza, lakini kama Yesu iko na wewe, hata magonjwa, ile magonjwa yenye uko nayo itakuacha, haitakumaliza. Ile problem yenye uko unapitia haitakumaliza. Walio na Yesu biko rassurés ke hakuna shida inaweza mamaliza. Nataka unigusie mkono ya jirani, mwambie ukikuwa na Yesu hautakufaka kumpango ya dunia, utakufaka kumpango ya mbingu. Na ile mpango ya mbingu ya wewe kukufa, utakufa ulishazeeka sana na ulishamaliza mission iliyosababisha Bwana akulete duniani. Mtu wa uzima aseme amina zaidi ya jirani. Kumbe ni kutoka ya Yesu, kukosekana ya Yesu mwabo Lazaro njoo ikaleta magonjwa kwa Lazaro. Utakuwa wa bure siku utapoteza Yesu. Utakuwa mtu wa bure tena wa chini sana kama Yesu anapotea mu maisha yako. Sijui kama uko mtu ananielewa. Kuna mtu ananisikia kabisa. Basi na kosa kubwa sasa bakwao Lazaro watafanya saa Lazaro anagonjwa. Maandiko inasema dada zake Lazaro wakaandika barua wakamtumia Yesu kusema, Rabuni, Bwana, rafiki yako umpendaye Lazaro anagonjwa. Balitumia Yesu barua, lakini ukisoma maandiko mzuri mpendwa, mwenyewe alitumana barua akaenda mubi yake. Sijui kama uko mtu alishaelewa. Acha nibasomee pale, nibasomee musikie. Merci. Tuko ndani ya Yohana 11. Kuna kitu nataka sema, njoo maana mimi nasema ile neno. 11, nianzie mstari wa kwanza kushuka. Neno la Mungu linasema hivi. Biblia inasema, Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Betania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Marta dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana maramu, maana njo malashi, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro ndugu yake alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umupendaye hawezi. Mkiswahili ya kwetu anagonjwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Okay. Basi neno nasema, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu nadhani kwenye nilikuwa tafuta verse utaenda isoma yote, utavisikia mule katikati ke mwenye alifikishia Yesu barua alimufikishia, kisha Yudea wakaambia Yesu abakie tena 2 jours alors que Lazare aishakufa. Tuko pamoja bandugu, tuko pamoja? Bref, magonjwa ya Yesu, badada yake banaandika barua, banatumia Yesu muyumbi habari, njo vile rafiki yako anagonjwa. Kumbe siku yenye walimwandikia Yesu barua, Sauli mwiko napelekea Yesu barua naenda, hakujua habari ziliendelea kwa Lazaro. Lazaro barua ibanafikishia Yesu inasema anagonjwa alors que alishakufa. Soma sa maandiko make message nafikia Yesu 2 jours plus tard. Jamaa mwalipatia barua yalienda mubi yake, après 2 jours njo anafikia Yesu. Anampatia barua ya magonjwa alors que Lazaro alishakufa zamani. Njo Yesu sana anza kuambia, anasema ile ugonjwa haiko juu ya kumuua, lakini ni juu ya kuleta utukufu wa Bwana. Après Yesu yeye pekee anashangaa, anasema rafiki yetu Lazaro alishalala. Sana sema analala, banafunzi wakaambia Yesu, kama analala si atalamuka? Ase hapana, ni kukufa njo alishakufa. Là vous comprenez que mwe balipatia message aipeleke, alienda kwanza maoccupation zake, iko na message ya magonjwa alors que réalité haiko tena ya ugonjwa, ni ya mauti. Inatatufundisha nini bien-aimé? Uko mtoto wa Mungu, acha tabia ya kukua natuma habari zako kwa Mungu na mtu. We peke uko na nguvu ya kufikisha message yako kwa Mungu. Ule mwenye utaambia niko na probleme nipelekea kwa Mungu, naye hana maprobleme, naye iko na mahitaji. Sitafute sema ke tusitegemee watumishi wa Mungu wala kuamini. Sasa neno la Mungu nasema tuamini watumishi wa Mungu, lakini haki ya Mungu, meme mtumishi haiko intercesseur wa maisha yako kukuzidia wewe peke. Le premier intercesseur wa maisha yako ni wewe peke. Mimi naweza kuombea lakini sitasikia buchungu yenye uko nasikia. Kumbe wakati utasema nikuombee, yawezekana na mimi niko na mahitaji mengine. Mui periode ya 40 jours nataka uambie majirani hakuna vya kuniombea, ndajiombea mie peke. Siku utachunga mwenye iko karibu yako njoo apeleke habari zako kwa Yesu, atafanya vyake kwanza. Sasa si dunia wanasema la charité bien ordonnée commence par ambia jirani ndajianzia yako kisha wewe. Mwambie pia ukichunga nikuombee utachelewa. Juu mimi njo ndajianzia yako après wewe. Yawezekana kaya kwa kama bingali na gonjwa, bibebee Yesu na bingali bigonjwa aliyakufa. Ona hii magharibi kila mtu atakia pigia Yesu hodi. Hakuna vya kutransite, hakuna vya kupitishia kwa fulani, sio peke na Yesu. Si alisema ombeni nanyi? Yeye peke anasema niite nami. Si njoo Yesu nijibu, niite nami nitakujibu na nitakufunulia mambo makubwa usio. Gusa jirani mwambie ukijiombea we peke utapata revelation yenye ulikuwa haujui.
Me ukiambia jirani akuombea atapata revelation yenye wewe ulikuwa haujui kwako. Or mui dunia mwenye iko na information yenye haujua na kutawalaka. Oh, ulikuwa hamjue ile. Mwenye anatawalaka mwingine ni mwenye iko na connaissance ya kumuzidi. Mtu akikuzidia akili uitike ukatala na kutawala. Sasa hapa kila mtu akuwe na jiombea. Kusa jirani mwambie jiombee. Aba badada eski abakuwa na migulu ya kubeba barua bo peke. Kwanza hapa abangebeba barua, mumwatu angetwalaka tu punda au cheval anakimbia kwenye Yesu iko hangefikia ile ile siku. Muniambie banatuma mtu barua inatoka lundi inafikia Yesu mercredi. Alors que kwenye Yesu iko Yudea na Betania haiko mbali sana. Ni voyage tu ya ile ile siku. Mais jamaa anapita mu yake. Maana anataka kuonesha barua yenu itafika, memwache kwa nimalize vyenye niko hapo. Wakati unasemaka nisaidie kui domaine, ule naye iko na domaine yenye iko napenda Mungu amsaidie yako. Sasa yako ndio ataonesha Mungu kwanza ao yake. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Tujiombee. Hatutachunga tena watuombee. Magharibi ya leo kila mtu na probleme yake mbele ya Bwana. Mimi maombi yangu na sue yangu yako njo Mungu aangukie yako. Yako njo Mungu ajibie. Siseme Mungu atajibia ya jirani yako. Yako njo Mungu ataanzia yako. Sasa gisi mimi napenda Yesu. Yesu naye njo nani? Kwenye iko mwenye mwalifikisha message anafika, Yesu anapokea barua, bo. Njo anawaambia, mnaona hii barua inasema kama Yesu Lazaro rafiki yetu anagonjwa. Lakini ile magonjwa haitamuua. Yesu akasema haitamuua na Lazaro aishakufa zamani. Sijui kama mnaona Yesu anakuwahi. Mwingine aishakufa, na Yesu anasema mtu hatakufa. Maana kumacho ya watu Lazaro aisha die. Et ça c'est très fort. Ndio maana mtaona plus tard ça Yesu analamusha Lazaro. Sana mfufula. Hakumwambia Lazaro fufuka. Tulisoma, sasa alisema Lazaro to. Sasa alisema toka. Eske alisema fufuka? Jua nini hakumwambia fufuka? Jua aliambia wanafunzi hakufa. Analala. Siwezi fufula mwenye analala. Ndalamusha njo mwenye ile probleme yako watu njo biko naipatia niseme dimension ya yulu sana, lakini Yesu ye iko na izarau. Nasema iko na izarau, atasema nayo na itatulia. Basi Yesu sasa Yudea wakamdai afanye siku zingine mbili. Mtu aisha kufa ya 2 jours, wanamuongezea 2 jours. Njo zinakuwa siku ngapi? 4 jours. 4e jour njo Yesu anaambia wanafunzi, twende sasa kukilio. Abakwabo Lazaro balishavimbia Yesu mubaya sana. Sasa mtu vraiment biapata tuishamfanyia. Unajua mu maisha hakuna jaribu sagisi wenje ukuwe redevable kwa mtu. Wenje ukuwe uko na deni ya mtu. Maana aishakufanyizia vya mingi, wewe hauyamfanyizia hata kitu kamoja. Sasa njoo vile Yesu alikuwa kwabo Lazaro. Kwabo Lazaro Yesu njoo anadama kabugali za pale grave. Tena Yesu mwaendee peke ni kwenda na lundo ya watu. Bana mkumbuke mfete ya Kana, banaita Yesu ye peke na mama yake. Normalement invitation inakuwa ya mwanaume na mwanamke. Manake hapa njo mimi nawaziaka papa, il se peut que ile miujiza ya kwanza ya Yesu, Yusufu babake na Yesu alikuwa shada yake. Juu sheria ya Wayahudi mariage kikuwa ni baba anjua anaenda na bibi yake. Na kama baba haiko alishakufa ni fisi ene njo anasindikizaka mama yake. Tuko pamoja. Sasa inafika bana invite Maria kufete ya Kana. Maria anaenda na Yesu. Yesu naye njo na anaambia wanafunzi munifuate twende kufete. Banaenda hii yenye tunasema oh l'invité n'invite pas kwa Yesu, yeye l'invité invite. Tena yeye hainvitake mwana kia na lukololo ya bajamaa benye bakiona vya kukula. Banafungula kabisa masikio, kinywa, mapua vyote buro ya grave. Njo bajamaa balikunywa divai ya watu ile siku grave mpaka wanataka gisha fete. Mvinyo inaisha. Sema isha, Maria anaendea Yesu anasema habana Cha kunywa tena. Yesu anaanza siri. Kuna nini kati yangu na wewe mwanamke? Mimi nasikia pembeni pembeni Maria anamwambia, wewe alikuinvite mimi na wewe. Wewe siweje uleta wale watu yote. Maana kama fête, kama mvinyo imeisha ni juu ya watu yako wenye ulileta. Uitike ukatale utafanya quelque chose. Yesu anaendea bana, Maria anaendea watu pembeni. Mfanye vyenye atawaambia. Yesu kwenye iko anaanza jipiga anasema kama sifanye kitu hapa na nikia na bainvite mingi, haya itakuwa ni yangu. Njoo akaenda akasema mujaze hivi vyombo sita vya majivu, muvijaze maji na mpelekee ordonnateur wa fête. Sasa mniambie, Yesu akafanya muujiza juu alikia na watu maki alikuwa na devoir pale. Sasa kwabo Maria itakuwa hai, kwabo Lazaro itakuwa mara ngapi? Si mara mingi. Sasa Yesu anakuya 4e jour, kilio ilishamalizika. Nafikiri hata information balisha pana communiqué nécrologique, tunawaanonse kama ndugu Lazaro wa Betania alikufa tel date na matanga isha malizika. Kumbe Yesu hakuyake saa ya kilio, anakuyaka saa yenye kilio ilishaisha. Yawezekana Yesu alikuwa hayatokea probleme yako juu ingali naonekana, anaona anachunga iose njo Yesu anatokea. Juu ukiuliza banganga, mtu akikufa au mwili kikufa inaoza siku ya ngapi? Watakwambia siku ya 4 njo mwili na kuwaka decompose. Maana Yesu alikuya na anajua Lazaro alishaoza, alishaanza nuka. Saa yenye anafika, maandiko yananiambia aseme Marta alipomuona akamkimbilia Yesu, akashuka kumigulu ya Yesu. Napenda Marta, malgré biko nasirikia Yesu, lakini Marta akaita Yesu Bwana. Hakusema we Yesu ndiapato malgré tulipoteza ndugu alishaoza na haukukua, unabakia Bwana. Bien aimé, malgré problème naoza mu maisha yako, Yesu abakie Yesu mu maisha yako, abakie Yesu. Maandiko anasema akamwambia, laiti ungekuwa hapa ndugu yetu asingekufa. Yesu akamwambia, nakwambia Marta, amini, mimi ni uzima na ufufuko, atafufuka. Marta akasema, Bwana, mimi najua kama atafufuka, lakini haiko leo, atafufuka ile siku ya kiyama. Marta yaiko na sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Hii evenema bandugu yangu ilipita ya à peu près 2000 ans. Marta akaambia Yesu, Lazaro ndugu yetu atafufukaka. Mais ni siku ya parapanda. Uniambie mimi naomba mpaka leo tungana chunga parapanda. Mais hatujui takuwaka wakati gani. Kisha Marta anaambia Yesu, Lazaro atafufuka wakati ya parapanda. Maana Marta angekuwa angali mzima, Yesu angefufula Lazaro ile siku. Kama mpaka leo Marta angana chunga Lazaro afufukake. Na Yesu akamwambia, leo leo. Mara mingi ndio tunaomba Yesu kufikiri, yanabirudisha kama present. Niko naomba kenye Mungu angekufanyizia mu 2030, hii 2025, na Biblia hii 2025 Bwana ifanye. Sijua watu 255 wenye biko hapa, wenye Mungu wa Vallée de la Gloire atawapatia vyenye vingefanyika mu miaka 10 zinakuja, Bwana atalitimiza hii mwaka. Unasema amina mara tatu, mbingu inakutembelea mara moja. Niko naongea, ulikuwa na projet yotarealize après 10 ans. Mungu ananiambia nikwambie hii année inawezekana itimilike. Ulikuwa na projet sijua ya kuvoyager après 3 ans. Mungu ananiambia hii année mwizi 40 jours inawezekana voyage ifunguke. Jehova ifanye kwa maisha yako au nom de Jésus. Au nom de Jésus, Bwana ifanye. Biblia yangu inaniambia Yesu akamwambia Marta, amini amini, mimi ni uzima na ufufuko. Manake sina besoin. Ça c'est très fort. Yesu alitamwambia Marta, ndiyo ni kweli ndafufula watu sikia parapanda, lakini sina besoin ya kuchunga parapanda juu nilamushe kekilishaoza. Mimi naweza kilamusha hata leo leo, hata Dunia najua vyako vilishaoza, tuko na Yesu mwenye iko na uwezo ya kuvirudisha sawa sawa. Maandiko nasema Martha sana sikia vile akanyamaza. Yesu akaacha Martha akaendelea. Sana endelea, wanaambia Maria Yesu ule. Mkumbuke huyu Maria njo mwenye alikiaka mwanga parfum yake ya bei kumigulu ya Yesu. Maria sasa anasikia ni Yesu, akakia tena anguka kumigulu ya Yesu. Hakusema mingi, akalia. Maria akalia. Sa Maria nalia, naye akarudilia sasa ile maneno yenye dada yake alisema. Yesu akumjibia akauliza, mulimuzika? Unajua wakati mwingine Yesu hana besoin ya explication ya probleme yako, mais iko na besoin ajue probleme yako iko wapi. Jésus n'avait plus besoin, il n'avait que faire avec les explications de Marie. Il lui demande, mulimuzika? Sijue ndoa yako baliizika wapi? Sijue sante yako baliizika wapi? Sijue mariage yako baliizika wapi? Sijue kazi yako baliizika wapi? Lakini Yesu iko na tukuuliza magharibi ya leo, probleme yako iko. Maandiko nasema ase wote walikuwa nazunguruka, wakaanza ona waone Yesu atafanya nini. Balikia lia habalie tena, kilio lishaisha, biko na chunga waone Yesu atafanya nini. Ase bakabeba Yesu kwenye balizika Lazaro rafiki yake. Yesu sana ona kaburi, machozi kashuka. Machozi kafanya nini? Ikashuka Yesu. Na ndio Biblia inasema Yesu akalia machozi. Verset batufundishaka, c'est le verset le plus court. Yesu akalia machozi. En français, Jésus pleura. Ase sana lia, watu wakainterprete ile machozi ya Yesu upendo yenye alikuwa nayo kwa Lazaro. Wakasema réellement huyu jamaa alikuwa anapenda Lazaro, ndio maana analia. Maana yake en d'autres termes, ifale naye alie, ndio alishakuwa wa muifamili. Kumbe balikuwa hawajui ufunuo ya ile machozi. Tuongee tusiongee? Eske mnajua kama kila mbele yote inakuwa kama inaoza? Si mnajua vile? Juu ya nini Yesu hakukuya troisième jour? Juu ya nini Yesu hakukia quatrième jour? Et plutôt deuxième jour. Mais anafika quatrième jour. Yeye banajua Lazaro alisha oza. Juu katika ulimwengu wa mafunuo Lazaro ni mbegu. Na Lazaro akikuwa mbegu inaomba kukue mai yenye taroze mbegu yebalishazika mu udongo. Machozi ya wanadamu haingekuwa mai yenye itafekonde mbegu yenye iko mule itaipatia mboleo juu yote. Ilibidi Yesu maji ya uzima aliyetoka juu mbinguni, machozi yake kiangukia udongo, mara moja mbegu yote isibakie naoza. Mimi nataka Yesu aliye juu ya problemu yako. Maana Yesu anyesheshe mvula ya neema juu ya maisha yako. Kwenye vitu vilikuwa vimeoza, watu wanasema c'est fini. Yesu akishusha machozi yake, linaanza, linaanza, linaanza. Na ndio Yesu akasema, ondoeni jiwe. Kesho yangu ni Lazaro si alishaoza. Bandugu, Lazaro si alishaoza. Yesu anasema ondoeni nini? Biblia inasema sasa Yesu alisema ondoeni jiwe. Ule ule Martha mwenye alikimbilia kumigulu ya Yesu, kumwambia ungekuwa hange kufa, akakia kimbilia tena kumigulu ya Yesu ase baba, basi toshe lijiwe. Alishaoza, ishaanza. Muniambie, alilia ndugu yake, mesana sikia batoshe lijiwe, anasema hapana. Maana mimi nilikuwa napenda Lazaro mzima, mais Lazaro wa kuoza simupendi. Njoo bandugu ba leo, sabi tuliko bien mu maisha yako ni baamure bako, mais vitu vioze. Usijivuniake mtu sa ungali na maisha ya mzuri. Usiseme banakupenda na ungali na nyoroka. Vitu viharibike njoo utajua kama kweli wewe walikuwa na wewe wanakupendaka au ni baprofiteur, ni banafiki.
Lakini kitu mimi napenda, malgré Martha alikia sema wasitoshe lijiwe, ilitoka haikutoka. Manake roho mubaya ya Martha kusema Lazaro abakie mule haitaacha Yesu asimtoshe mule. Roho mubaya wanapenda ubaki uko nateseka haitasababisha Yesu asikumalizie mateso. Sana sema ôtez la pierre. Nilikuwa pale mkiro na niwaambia jana na wewe ulikuwaka, tuliona naka nabe balienda tosha lijiwe, wote walikuwa hivi. Jua najua sabi ko natosha lijiwe, harufu yenye tatoka mule. Kumbe wakati yenye watu wote wanafunga mapua, njo Yesu anatoshaka kitu kenye kiko kinyume na attente zao. Mapua manake watu wote habataki tena sentir Lazare. Wakati watu yote wanakuchoka, watu yote hawakutaki, watu yote hawataki kusikia, njo Yesu anakiaka jiimpose mu maisha yako pour que approuve dunia kama malgré bo balijua unaoza, yeye angali anaweza rudisha maisha yako. Maandiko nasema saba anatosha jiwe mbele Yesu atoshe Lazaro mule, akadéclarer. Na hapa njo kale ka message nibambi. Jésus va déclarer. Et la déclaration yenye atafanya ikakuwa une sorte de prière. Akasema hivi: Baba, ninakushukuru. Tusome. Unisikilie nikuoneshe degré kabambi yenye itakuwa naacha vitu bikuwe napata uzima mu maisha yako. Tunarudilia Yohana ngapi? 10 na leo tunasoma 41 tena. Inasema hivi. 41 nasema hivi. Okay. Mimi naanzia kube. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Oh. Sikia vyenye Yesu anasema, nakushukuru Baba kwa kuwa Lazaro hayafufuka. Me Yesu anaanza shukuru Mungu juu ya Lazaro. Degré ya kabambi ya kutaka Mungu akurudishie vyenye viliozaka mu maisha yako ni kumshukuru ku vyenye viko malgré hauyaona vinafufuka. Bana kufukuza munyumba juu hauna pesa. Olie umurmure, unapiga magoti unasema, Baba, hata kwa kufukuzwa na kushukuru. Hii inachokozaka Mungu. Tusikuwe na chunga tushukuru Mungu tu sali tutendea. Et ça c'est très profond. Hii shukrani haiko mklase ya louange. Mais hii shukrani ni classe ya adoration. Parce que louange inakuwaka shukrani kufuatana na vyenye Mungu alifanya. Lakini adoration haiko vyenye Mungu alifanya, lakini ni kuonesha Mungu vyenye iko. Hata Lazaro naoza, mimi nakushukuru. En d'autres termes, mimi najua wewe unafufulaka, hata nakufa unafufulaka. Ndio maana mimi nakushukuru. Bien-aimé, hata unakosa makuta ya kulipa nyumba, ambia Mungu nakushukuru kwa sababu umesikia kama malgré mimi nafukuziwa mnyumba, wewe ndio mwenye mbingu na nchi. Iko siku atamaliza upangai na wewe unakuwa mwenyeji wa nyumba. Bwana asifiwe. Ninakushukuru kwa sababu umenisikia. Et ça c'est très profond, très fort. Manake déclaration ya Yesu iko basée kufua ya kujua ingalao vitu vinaoza, mimi sitalia mbele ya Mungu, lakini nitamshukuru ili atende tena. Wakati mwingine mu maisha, na hii ni ifungule bien, ukiona sana problème, usahabu Mungu mwenye iko yulu ya problème, problème itakumalizaka. Narudilie. Si tu observes, tu regardes beaucoup plus au problème et tu oublies celui qui peut dominer problème yako, ile problème itakumalizaka. Matthieu chapitre 14. Yesu Ameambia wanafunzi yake baende mchombo après miujiza ya multiplication ya mikate. Yesu anabakia iko naomba. Kufika 4e v, 3e v ya nuit, Biblia inasema Yesu anatoka akaanza tembea yulu ya bahari. Banafunzi walikuwa mchombo, maandiko yanasema maji ilikuwa na baagite. Tuko pamoja? Maji ilikuwa na batikisa juu zoruba ilikuwa nguvu sana. Alafu inafika mkagiza kale kama 3h 4h du matin, banaona kiwiliwili moya iko natembea yulu ya mai. Ujiulize tu, watu wanalobaka ni bapeshere, biko napigana na zoruba chuma iko naingia mubato, kisha biko twala ile ma bassin, biko na twala mai wanatosha pour que bato yabo isizame. Sasa biko natosha, mwenye iko natosha hivi anatupa kuona kwa mai imeangukia, anaona mbele ya ile mai anaona mtu. Kwanza abaite mtu akasema silhouette kiwiliwili iko natembea. Mtu kabisa, mwili ya mtu. Kwa akili zao wakaambiana, Muisa, mtu gani mwenye anaweza tembea yulu ya mai? Tunajua baba anatembea yulu ya mai sai ni wenye biko mubato au mumutumbu. Me huyu haiko na mumutumbu, haiko na mubato, na migulu yake iko natembea. Vie Petro juju alikuwa mzee mu wanafunzi ya Yesu. Akasema mnaona vile mimi naona. Bakasababu kwanza problem ya zoruba, bakasababu ya kuzama, bakaanza na danger ya nguvu, haiko tena zoruba. Me danger ya nguvu ni mwenye iko natembea yulu ya mai. Kumbe mwenye iko natembea yulu ya mai njo solution ya danger ya. Wote wakapatana. Banaambia wana wa Zebedayo, na nyinyi mnaona depuis mnalobaka mshaona hii. Wanasema vie Petro, wewe njo expert mu ya kuloba busiku yote. Eske ushaona kia hivi kuyulu ya mai? Petro akamwambia nishaona mizimu na mizimu mu mai, me ya hivi siyaionaka. Njo wote bakaambiana manake ni fantôme. Njo wote muboga bakaanza na fantôme, fantôme, fantôme. Fantôme naye njo nani? Ole fantôme akimbie akabaendea tena. Ushaona uko nasumbuka kisha unapata kia kukutisha zaidi. Sasa uko naogopa, ole kiende kwa mbali na wewe, njo kinakufuata tena. Ya. Fantôme naye munisikie bien, ni frère analeta mouchoir. Merci baba. Fantôme naye njo nani? Anabaambia rassurez-vous, c'est moi. Mwanasema amen, haelewi vile vilikuwa pale. Uishapigana na mai, isha kushinda. Kisha unaona mtu yuko anatembea ni kizimu. Na wewe uko unamuita kizimu. Kisha kizimu mwenye uko analalamika kizimu anakuambia usiogope ni mimi. Ni kunisaidia au ni kuniongezea roho? Omwange sema usiogope ni mie fulani. Mimi anasema msiogope haki. Gisi mimi nakujonge kuwa pale we ungezimia ile ile saa. Rassurez-vous, c'est ni mie. Wote pale uko kimya moya me njoo bakakuwa troublé. Me mumo akasema sitafuatana na hii distraction. Mumo akasema si c'est toi Seigneur, na ni Petro. Ni kizimu, me Petro anaacha kumuita tena kizimu. Anamwambia si c'est toi Seigneur, ordonne, ruhusu nije uliko nikitembea. Juu ya nini? Kizimu nakaambia Petro, kuya, haukukuwa pale. Mmesikia vyenye wanafunzi waliambia Petro. Petro, kizimu njoo naita Bwana. Inafika wakati unaomba Mungu juu kwenda yabo mumai ni Yesu njoo alibambiaka. Tuko pamoja? Yesu njoo alibambia baende mumabato, si ni vile? Mezorube katokea. Inafika wakati kwa tembea mapenzi ya Mungu, me majaribu na kukutana. Na saa yenye Mungu anakia kusaidia, anakia mforme ya jaribu ya yulu ya jaribu yenye uko nayo. Njoo unaona hapa mimi nakufa, kumbe ile yenye nakuya ya yulu haiko ya kukuua, njoo ya kumaliza probleme yenye uko unapitia.
Petro banamwambia unataenda kule ni kizimu, si hata kumaliza. Petro mnazana nakabambia mubakie vile, mimi namfuata. Mimi nauliza Petro, aye unaenda kwa mtu mwenye hakukuambia jina yake? Mwisha muita kizimu, meona muita Bwana. Na anakuambia kuya, na unakuwa na bidii, ujasiri ya kwenda kwenye. Sikia jibu ya Petro ananijibia. Alitufundisha siku moja akasema, taifa yangu au kondoo zangu wananijua kwa jina langu. Munijibie, wananijua kwa nini? Manake hata aniambie jina yake, megisi nilishajua sauti yake, ninajua huyu haiko fantôme, huyu ni Bwana wangu. Bien-aimé, inafika wakati Yesu anakia kusaidia, anakia mforme ya kukuogopesha, lakini ukikuwa na imani kwake, ukisikia sauti yake, maana neno yake, mara moya unakuwa na imani. Na hii mtu mwa nipe amena niongee di. Nipe amena ya pia niongee. Bayama mubato. Petro alikuwa anapigana na nini? Munijibie, alikuwa anapigana na nini na fantôme hayakuye? Zoruba. Mesa fantôme anamuita, kumbe haiko fantôme, ni Bwana. Petro si aliacha mubato, wengine ko mubato. Notez bien, de balibakia mubato, baliendelea tikisika na upepo. Me Petro mwenye Yesu ameambia kuya, yeye anatembea yulu ya mai. Pale angala tatikisika na upepo. En d'autres termes, kilikuwa na msumbua juu ya Yesu, yeye ndio akaanza kitawala. Juu ya Yesu mu maisha yako, anza tawala, anza kanyaga. Nasema umaskini, laana, mikoshi, balaa, juu ya Yesu utavikanyaga. Mungu wa Évêque Claude akupe uwezo ya kukanyaga uwezo ya adui. Kila kilichokutikisa, oh la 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 la. Manake ile saa zoruba nayo kaheshimia Petro. Me Petro sasa iko natembea, iko napiga mapa, iko napiga mapa. Ona vile alikuwa anatembea. Baba, kia tufanye na mfano. Ona vile Petro alikuwa anatembea. Mimi naenda maliza, nirudie kwa Lazaro tumalize. Panda tu hapa. Enda kule mbele. Nigeukie. Yeye njoo Yesu atana vala noir noir. Tuko pamoja? Mie njoo Petro. Alishaniita. Tuko pamoja? Anasema Petro kuya. Nifungule parenthèse. Sikia maombi ya Petro. Kama ni wewe, ruhusu nifanye nini? Bayama, mnakosa hamjue. Ruhusu nikuye kwenye huko na niko na, hakusema nikie kwenye huko na niko natembea muheo. Juu nikienda muheo njoo ndakuwa plus fantôme que wewe. Mais na mimi nitembee yulu ya bahari. Tuko pamoja? Ruhusu, hakusema ruhusu nitembee yulu ya mai. Haki, Petro angeomba Yesu atembee yulu ya mai, Yesu angemuimaka. Yesu angemwambia tembee. Me Petro alijua kwenda yulu ya mai nasikia kwenye huko probleme kinipata mimi naweza dai. Me nitembee yulu ya mai ni bien, me sitatembea mbali na wewe. Nitembee kwenye wewe huko John yende. Vyenye vinatuuaka ni juu tunapenda Mungu atupatie vitu vya vitatutia mbali naye. Mungu anaweza kupatia kitu, me kikikutia mbali naye, saa ya danger unakufa na kile kitu. Mkubaliane na mie kama il y a des réponses zinatoka kwa Mungu, me Mungu hakuzitupatia juu anapenda, me alizitupatia juu tulimuomba, me hakuona utukufu yake. C'est biblique. Hosea anasema hivi, dans ma colère, ndio vile Mungu anasema, katika hasira yangu waliniomba mfalme nami nikawapa mfalme. Ndio vile Hosea anasema. Pale Mungu alikuwa anafanya allusion kwa Sauli. Juu Israeli wakati mwa waliomba Mungu mfalme, sasa anaendea Samuel. Bo tunaona mataifa mengine wanatawaliwa na sisi tunataka mfalme. Bakaomba mfalme kwa Mungu, haikuwa seo juu, ilikuwa wakati ya Mungu kuwapatia mfalme. Njoo mkolere ya Mungu akawapatia Sauli. Kumbe uko unaweza omba Mungu anakujibia memkolere yake. Sasa usitakake.
Mungu akujibie na iko mkolea. Jua anaweza kupa kitu kitakuua. Petro anamwambia ruhusu nije uliko nikitembea wapi? Juu ya bahari. Yesu akamuita. Hivi njo Petro alitokaka mubato, bo hata kama huku njo chini, je suppose que hapa niko yulu, hapa njo mai. Mimi natoka mbato. Hivi njo Petro hakutoka niko naona kwa iko na kanyaga. Tuko pamoja? Me Petro hivi njo alikuwa anatembea nafuata Yesu. Yesu nawe kuya, Yesu akusimama fasi mwaka mimi. Tembea pole pole. Sasa mimi njo Petro, si niko naenda kwenye Yesu iko. Me Yesu iko nakia na mimi kwenye niko. Njo tuko naenda hivi. Ishia pale baba. Hivi njo Petro alikuwa anatembea. Ukisoma mstari Mathayo 14 mstari wa 29, aseme Petro kafika wakati imani yake kayumba, na ikayumba juu ya nini? Aseme akaacha ona Yesu, akaona kama zoruba ilikuwa nguvu sana, njo akaanza zama. Manake kilimpatia nguvu ya kutembea na asizame mzoruba, haikuwa se zoruba haikukua. Zoruba ilikuwa. Meke kilimpatia nguvu ya kutawala zoruba ni juu hakuona zoruba, aliona mwenye alimupa ruhusa ya kutawala zoruba. Unataka ushinde probleme, usione probleme, ona Yesu mwenye iko na uwezo ya kutawala probleme yako. Sasa satu yenye anaacha Yesu, anaanza ona zoruba, akaanza chose grave, ole Yesu amsaidie. Yesu akanyamanza, akamwacha azame. Yesu akamwacha azame. Petro anasema muro kama pembeni ya Yesu hivi mimi naweza zama na iko. Yesu naye ni mtu, hawezi niachilie. Anaona magoti na zama. Muro tukasema hata niache. Muro Yesu naye anasema utadae na ndabakia Yesu. Petro naye asema maraba aache miza, kiuno inaingia. Sasa kiuno inaingia, Petro mbona vinaanza kuwa serie? Si awaze kunisaidia. Yesu naye asema utadae. Kifua yote inaingia. Mimi napenda Petro papa. Malgré kifua iliingia. Petro alikuwa pécheur, Petro hakunaje. Alors qu'il anapaswa jua naje. Hakunaje. Alijua mbele ya Yesu siwezi onesha nguvu zangu. Me akalalamikia, Bwana niokoe. Kwenye Biblia inaonesha kama hakukuwa mbali na Yesu. Asa Yesu mie njo Petro niisha zama. Baba niokoe. Asa Yesu akanyorosha tu mkono. Manake Petro alitaka kufa na iko pembeni ya Yesu. Mnajua bangapi baisha kufa na biko na Yesu? Byako biko na biko na uko na Yesu na uko namuona tasa. Anajua yote yenye niko napitia. Anabijua me raha ya Yesu asikio namwambia akusaidie. Petro anaweza niambia Pastor Dr. Narcisse, koma unasema sasa juu nilalamikia Yesu ndio ameniokoa. Mbona yeye ndio nilalamikia juu nitembee yule ya mai? Nimujibie. Nimujibie. Naambia Petro, Yesu ananiambia nikwambie maombi ya kukutosha mubato mpaka kutembea yule ya mai ni maombi ulisema bien, kama ni wewe ruhusu nikie na niko natembea. Meulishazama maana hitaji na changer. Juu kuzama maombi hayo ni kuokolewa, usizame. Mekutembea hayo haiko vya kuzama. Tuko pamoja? Ba mingi banateseka juu liombaka unasema Mungu alishasikia maombi yangu. Alisikia maombi lakini uko ingine probleme, ombea ile probleme nayo. Mungu atembea na waliombaka, lakini Mungu anatembea na wanaoomba kila leo. Oh, tuliomba sana. Mungu haiko mpase. Biblia inasema il est le même hier, aujourd'hui. Maana yeye jana alikuwa, leo iko na kesho atakuwa. Sasa gisi Mungu anakuwaka kutan chaque jour, na wewe unapaswa kuwa unajiactualiser. Unapaswa kuwa unafanya même mise à jour za maombi. Kuko ba expert mkuomba ile ile maombi yenye na njoo tunaanza wokovu. Ile ma 2002 sasa tunabatizio. Tulikuwa nasikia katu kisikia mtu anataomba ni hatua kama ni kuenda, utasikia maombi. Baba, tunataka rudia, hatua ya kwanza iwe yako, ya pili yetu. Baba, maombi ya tangu zamani njoo ngana tuletea mpaka leo. Les choses doivent changer. Bien-aimé, ata mui parole yenye iko na efficacité, yenye iko na force, Yenye uliprononcer haiko ile ile maneno. Lazima uwe na namna ingine ya kuleta vitu vipya. Sasa si mwenye aliomba baba nipe mariage, ulishakuwa mariage, maintenant ukasema baba mariage. Hata Mungu atasema huyu hana kichwa sawa. Mariage tu ndio ungali naombaka, maana yake huyatosheka na hii yenye uko nayo. En d'autres termes, ukishakuwa mu mariage, na uko unasema baba nipe mariage, na uko naambia baba uwa huu mwenye niko naye juu niletee wa mpya. Unatafuta Mungu meurtrier. Banduku, nataka tuelewe kama mu maisha vyenye vinachaka Mungu anatenda sana maisha yetu ni kila saa yenye tunakuwa mproblem, yeye ndio tunaita. Tusiangalie oh competence, tumuite yeye. Njoo sasa Aisha nilamusha, Aisha nisimamisha, tunaanza tembea na Yesu. Njoo Petro anamuuliza sasa, vie, mbona ulitaniacha nikufe? Yesu naye anamjibia, na ningekuacha udae. Ah, sasa si uliniambia sasa mimi njoo ndabakia na kanisa. Mimi njoo ndakuwa na fungulo, mimi njoo ndaongoza hivi na hivi. Ningekufa nani angeni remplacer? Yesu ananiambia pale, mimi nakosa ba remplacer mimi. Niko na ba mingi. Bo, tuseme kweli. Petro angali kudunia. Mekanisa haiko. Sijui kama mnanielewa. Petro haiko, mekanisa manake hata hange kuwaka ngedayaka ile siku kanisa ingesimama tu. Kuko vyenye unawazaka oka awambie Mungu asifanye, itabadilisha Mungu ya Mungu, anabakia Mungu. Tena Pierre angedayaka bien na Yesu anatembea yule ya bahari na hakuna mwenye atamsumbua. Tuko pamoja. Probleme yako ikioza sana, ita Bwana, enda ikala. Asante sana. Kweni malizie ni hapa kwa leo. Sasa Yesu wakati anamaliza adresse hii priere kwa Baba pale kwa Lazaro, njoo akadeklare sasa. Maandiko yanasema akalalamika, Lazaro toka nje. Yesu anaita Lazaro, iko kudunia. Lazaro mwili njo iko mkaburi, mais esprit ya Lazaro haiko mkaburi. Esprit ya Lazaro ilikuwa Sheol, ilikuwa Hades, kwenye shetani, maana mu séjour de mort, kwenye shetani alikuwa anafungia wateule, watoto wote wa Mungu. Mnakumbuka hata Nabii Samuel. Nabii Samuel anakufa, meshetani anamtia mprison mpaka wakati Sauli ilisha mshinda, anaenda mnyumba ya mlaguzi mfumu, anamwambia mama, uniitie roho ya Samuel. Juu ule mlozi ni agent wa shetani sana, ita Samuel. Samuel anatoka juu ile wakati mwalikuwa anafungula séjour de mort ilikuwa ni shetani. Sasa Lazaro iko kule. Et ça c'est très profond. Yesu hayaenda Golgotha juu anyang'anye shetani clé ya séjour de mort. Mais anaita Lazaro kwa jina lake, na kwenye Lazaro iko sauti natoka makaburi naingia mpaka mu séjour de mort. Lazaro anaisikia na anafuata ile sauti. Maana peu importe mbali kwenye uko, Yesu akideklare juu yako, parole déclarée ya Yesu haina besoin ya barrière. Narudilia, haina besoin ya barrière. Mimi sijui walizikaka vyako wapi, sijui walivifichikaka wapi, lakini magharibi ya leo na kupresente sauti ya mwanaume wa wanaume, na sauti yake ni neno lake, naye jina yake ni Yesu. Yeye mwenyewe anaitwa neno. Ile neno iende fasi yote, narudia, fasi yote. Kama walizikaka sante yako, walizika afya yako, bakazika relation zako, bakazika nyumba zako, bakazika mali yako, bakazika hatima yako, neno ya Yesu iko na uwezo ya kulitosha kule na binakuya. Narudia, binakuya. Mtu wa imani, Mungu aifanye vile leo leo. Narudia, aifanye vile vile leo leo. Asasa anamwambia Lazaro, so alitoka hakutoka? Question yangu ni amesikia sauti, anaanza toka, alifika kwenye Yesu iko aye.
Miguu inafungiwa, mikono inafungiwa, asena sura inafunikwa. Manake haone. Si ni vile bayama. Maake ya kwanza hakutembea. Juma anafungiwa miguu hawezi tembea. Alikiko natembea eh? Amunielewe. Mikono inafungwa. Sura haioni. Meiko naruka. Angalia. Yesu akikuita hata kupatiaka demarche ya watu yote. Anaweza fanya usote kwenye wengine hawasotaki. No, usote kwenye wengine hawasotaki. Hata wanakutega mulonge, neno ya Yesu itakurukisha mulonge na unaenda mpaka kwenye iko. Oh, wanakutega uchawi, ulozi, utairuka kwa jina la Yesu. Narudilia, utairuka kwa jina la Lazaro. Haupotee juu ya nini? Alors que hauna macho. Juu macho ndio inaweza usipotee, na haukuale ae, hauanguki ae. Lazaro ananijibia ile ile sauti yenye iliniita njoo iligeuka njia yangu juu nisipotee. Bien-aimé, ukitembea na Yesu, hata walifungaka maisha yako, hata njia hauone kwenye uko naenda, neno ya Bwana haiwezi kupoteza. Utaenda na utafika. Narudilia, utaenda na utafika. Ambia jirani tutafika. Oh, walifahamu mariage. Basi mariage zilishaisha. Na utafika tu ku mariage. Oh, walizala wewe hauyazala. Mwalimu mtoto na watakupatia watoto. Oh, walijenga si hatuyajenga. Mwalimu jengea na wewe atakujengeaka. Oh, wanaendaka na sie tutaendaka. Ase Lazaro anakuya vile. Ndio Yesu anasema mfungueni na mumwache aende. Manake neno ya Yesu iko na uwezo non seulement kurudisha vyenye vilioza, mais iko na uwezo ya kupatia vyenye haviona, havina macho, inavipatia njia ya kutembea bila kukwala. Njoo maana usipende watu wakuelewe. Wewe tembea kwa imani. Tembea hata hauone kwenye uko naenda. Kama ni Yesu njoo anakufungulia njia. Wewe enda tu, wewe enda tu. Hautapotea. Utafika. Ya maana ni kufika kusible. Tusimame tushukuru Mungu kidogo.